Wapendwa, kwa sababu ya jina la Bwana vile linavyozidi kutukuzwa, kama vile unavyoona hii ni sehemu kuanzia kule kuzunguka mpaka kule. Hii ni mtumishi mmojawapo wa wale ambao wamebatizwa siku ya leo, ambaye ametoa sehemu hii wakfu, amepeana ili kwamba kanisa la Mungu lipate kujengwa. Kwa hivyo unaona kazi ya Mungu inazidi kufanyika na Mungu anazidi kuwa mwaminifu. Kwa hivyo tuzidishe maombi sana, tuzidi kuomba kwa sababu ya jambo hili, maana unaona ni kiwanja hiki tumekuwa na ni kiwanja kikubwa wapendwa, ni kikubwa Sasa tuna vile kilivyo hivi ni maombi, ili kwa haraka iwezekanavyo tuweze kuona kwamba pamejengwa kanisa, watu wa Mungu wanaanza kufanya ibada katika sehemu ya Stone Yard.
Kabisa. Amina.
Kwa hivyo Mungu azidi kuwabariki sana mnapozidi kutuombea, mnapojipanga kwa mambo mengine. Unaona mambo ni makubwa wapendwa. Kwa hivyo ningependa tu kwa sababu ya tuko katika eneo hili la Stone Yard, na uelewe kwamba hii ndio kanisa ya Mungu katika sehemu hii tangu ni historia ambayo ipo, na kwa sababu hiyo tumekuja kuangalia na kuangalia vizuri ili tuweze kuweka wakfu mikononi mwa Bwana sabato ya leo, ili tuweze kuhakikisha kwamba kanisa la Mungu limejengwa katika maeneo haya.
Naam. Kabisa. Naam.
Kwa hivyo tunapoenda tunataka tumkaribishe mtumishi wa Mungu ili apate kuweka mikononi mwa Bwana, abariki kiwanja hiki, kiwekwe wakfu, alafu immediately Mungu akitujalia tuanze kuona kwamba tumehakikisha kanisa limejengwa katika maeneo haya, ili wakaaji wa hapa wapate sehemu ya kuabudu, maana wanatoka pale wanaenda pale, na wale ambao wamepatikana siku ya leo, wale ambao wamebatizwa siku ya leo wapate kupata nafasi ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu katika maeneo yao.
Naam.
Hiyo itakuwa ni jambo nzuri sana.
Kabisa.
Kwa hivyo nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu ili apate kuombea kiwanja hiki, maana ni jambo ambalo la kutia moyo wapendwa, linatia moyo sana kuona kwamba mtu amepeana sehemu yake ili kanisa lipate kuwekwa pale.
Naam. Naam.
Ako na vitu vingi angefanya, angejenga hapo nyumba, angekodisha, angejenga mambo mengi, lakini kwa sababu hiyo amepeana nafasi hii ili watu wa Mungu wapate kuendelea kusikizwa.
Naam. Naam.
Sijui mtumishi una lipi la kusema tunapomsubiri mtumishi wa Mungu kuja kumweka?
Kwa kweli ni jambo la kushangaza. Usisahau ya kwamba Waislamu wako na sehemu kubwa pale, wanataka kujenga msikiti. Naye Mungu amesikia kilio chetu, ametujalia na sisi shamba tuweke kanisa hapa. Hili ni eneo ambalo lazima lihubiriwe kabisa. Na mkutano ambao umefanyika pale wiki tatu ndio mkutano wa kwanza wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo ni kazi kubwa ambayo bado iko hapa, na vile ambavyo unaangalia hapo usione kana kwamba ni viwanja. Watu wanakuja kujenga huku kwa haraka. Sisi ni vile tumetangulia ili tuweze kuweka hapa kanisa. Watu wakija wanapata tayari Mungu ako na watu, amejitwalia watu. Na vile ambavyo unavyoona ni ya kwamba ni eneo kubwa na lazima kazi ya Mungu ifanyike. Najua watu wengi wanashangaa, maana unapoangalia Waadventista wengi tulienda kutulia hasa mwaka mzima 2020 kuna watu wamehubiri, na sisi baada ya kuomba Mungu, Mungu akatuelekeza akasema, endeni mkahubiri kule jangwani. Maeneo kama haya ni maeneo ambayo watu wanakuja kwa haraka, na mpango wa Mungu ni ya kwamba kila sehemu iweze kuhubiriwa. Ametuneemesha Mungu, unavyoona ametuneemesha. Mimi nasema ni neema kubwa sana kwa kutujalia kupata kiwanja kama hiki, ni neema ya Mungu. Kwa hivyo sisi hatuwezi kurudi nyuma, na tutazidi kumwomba Mungu ajalie watumishi wake, na kila mmoja ambaye angependa kuhusika katika kazi hii amekaribishwa aweze kuunganisha, kujiunga na kazi ya Mungu. Najua watu wengi wanakaa starehe, wanasema kipindi cha mahubiri kilipita. Mwaka mzima watu wengi hawajahubiri, mikutano ilikufa. Kwa hivyo kama uko na haja ya kuungana na watumishi wa Mungu kufanya kazi inayoonekana, umekaribishwa sana. Unaenda tu kwenye YouTube channel, unaangalia pale Present Truth Loud Cry Ministry. Ni kazi tunafanya, ni kazi, na unaweza pia kujiunga na watumishi hawa wa Mungu kwa njia ambayo Mungu atakufanikisha, ili kuona ya kwamba watu wanaokaa maeneo haya wanahitaji mambo mengi. Tunahitaji Biblia, Leo watu wamebatizwa, wanahitaji Biblia. Hawa watu wanahitaji Biblia ili waweze kusoma kila Sabato. Ni watu ambao wanahitaji kuendelea kukuzwa katika imani. Ni watu ambao wanahitaji vitu vya kusoma, wanahitaji mambo mengi tu. Kwa hivyo wapendwa, ni wakati wa kuweka wakfu eneo hili ili Bwana azidi kutamalaki. Kwa hivyo tunamkaribisha mtumishi wa Mungu kwa sehemu hiyo, ibada fupi ya kuweka wakfu eneo hili. Karibu mtumishi Nguma, karibu sana.
Asante sana mtumishi ndugu yangu, katika jina lake Yesu Kristo. Haya ni majambo yametokea siku hii ya leo. Sisi ni wageni eneo hili, lakini Mungu kumbe ako kila pahali.
Naam.
Alitembea huko hapo zamani na akaandaa. Watumishi wamekuja tu wakiangalia shamba lake, wakihubiri na kuzungumza na watoto wake. Hatimaye wameambia kwamba kuna shamba ambaye Mungu ameandaa hapa, na hii shamba imetolewa ili kanisa lake Mwenyezi Mungu liweze kujengwa hapa. Ni eneo ambayo unaona inaanzia pale inafika pale. Hii nikiangalia inakaa almost like a quarter piece of land. Ni kubwa na ni nzuri, mahali kuna hewa nzuri ambayo inavuma ikitoka pande za Yatta. Yaani hii hakuna vumbi, hakuna moshi, ni fresh air. Ukiangalia kule ng'ambo, manyumba ya Kitengela kule, greenhouses, the SGR, yani mahali mzuri pazuri pa kuweka kanisa lake Mwenyezi Mungu, mahali mzuri ya Mungu kukutana na watu wake, watoto wake. Tunamshukuru Mungu kwa ndugu yetu Wahome ambaye na familia yake wamepeana huu uwanja, na tunaomba Mungu wetu ambaye ametufikisha hapa atuunganishe na wenzetu ambao watapata huu ujumbe.
Mtumishi. Naam.
Hitaji la kujenga kanisa hili kwa niaba ya wakaaji wa eneo hili, Mungu wetu muumba, mlinzi na mdhamini wetu aweze kulifanikisha, iwe ni jambo ambalo litafanyika haraka iwezekanavyo.
Naam.
Tunakushukuru sana ndugu yetu, asante sana. Mimi nasema Mungu wetu akufariji na familia yako, watumishi wake ambao wamefanya kazi mzuri hapa, mtumishi ambaye anamani the equipment that is taking this message.
Asante. Bwana awabariki sana. Asante. Naam.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante sana kwa sababu wewe katika Psalm 24 verse 1 unasema the earth and all the fullness that is therein are yours. Mungu Baba, ukatuweka kama binadamu kuzirithi na hata to manage. Mungu Baba, we are stewards in your behalf. Mahali tunasimama tunakualika Mungu Baba uitakaze. Sisi tumefurahia vile umeiandaa. Mungu Baba, rejeza faraja ambazo ni zetu katika jina la Yesu Kristo. Kanisa lako lijengwe eneo hili, watoto wako wapate mahali ya kukutana every Sabbath na every time they have a need to talk to you. Na wewe ukijidhihirisha, Mungu Baba, rejeza hali nzuri ya climate na hata mvua na hata mazao, kilimo, ili kusikosekane kitu hapa, chakula ya mwili na kiroho ipatikane. Tunasema asante sana Mungu Baba, mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Thank you very much, my brother. You can maybe say a word because we are grateful.
Barikiwa sana.
We have no words to thank you because other people would say hapa hii mpaka pale tunataka so much money, lakini wewe umesema Mungu, hii ni yako na watu wako waweze kuitumia, na wewe ukikaa na wao tujumuika pamoja na tuweze kufaidika. Kuna jambo ungetaka kuzungumzia? Kwa sababu sisi tumefurahia mpaka yani hatuna neno la kusema, ni kumshukuru tu Mungu. Asante sana.
Asante. Wapendwa wangu, tu ni kushukuru Mungu kwa sababu nimekuwa katika moyo wangu na katika mawazo yangu nikiteseka kwa sababu ya ibada, kwa sababu pale tulikuwa nafanyia ibada mna take muda mrefu sana ama unachukua muda sana ndio ufike pale Kitengela kuweza kufanya ibada, na ndiposa Mwenyezi Mungu akaweza kufungua njia yake, na pia ametoa uwanja huu, si ati kwa sababu niko na viwanja vingi ama si kwa sababu niko na vitu nyingi, lakini kusudi kubwa tukaweze kupata nafasi ama pahali ambapo tutakuwa tukipumzika.
Na pia kuweza kufundisha kijiji ama wanakijiji ambao wanatuzunguka hapa. Kwa hivyo kile ambacho mimi ningeomba ni kwamba kuwe na kanisa hapa, Mungu akitusaidia, na hii kanisa itakuwa ikijenga watu wengi ambao nimeona wako na moyo wa kuweza kujifundisha. Na tukiwa na pahali kama pale ambapo tunafanyia ibada, ni pahali ambapo tunaomba tu, na pahali pa wenyewe si vizuri, kwa sababu mnaweza ambiwa mara tu kesho msiende pale. So nikaona hitaji kubwa tuweze kupata nafasi ama pahali ambapo tunaweza kuwa na kanisa tuweze kuabudu Mungu wetu na ambaye tunayemuomba. Kwa hivyo mimi langu ni hivyo tu, iwapo kanisa itasimama hapa nitakuwa nimefurahia katika moyo wangu sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Asante. Bwana awabariki.
Asante sana.
Asante.
God bless you.
Barikiwa sana. Asante.
Uli.